Lengo hasa ni kukusanya wananchi kuangalia mechi, lakini katikati ya mechi ya half time, mimi kama mbunge pamoja na mkuu wa wilaya tunaanza kuwaelezea wananchi umuhimu wa kuhesabiwa juu ya zoezi la sensa, lakini vile vile tunawaelezea wananchi mambo ambayo ameyafanyia Mama Samia Suluhu Hassan katika jimbo letu la Songwe, lakini vile vile kuambia wananchi katika bunge hili la bajeti mwaka 2022/23 mimi kama mbunge wa jimbo la Songwe nimepewa nini? Nimepewa mabarabara, nimepewa maji, nimepewa vituo vya afya, nimepewa zahanati, nimejenga madarasa. Mama Samia Suluhu Hassan ameupiga mwingi, amenipa fedha nyingi sana kwa ajili ya jimbo la Songwe. Kwa hiyo natumia matamasha ya michezo, wananchi kusanyika, na mimi naongea mikutano yangu. Lakini vile vile na mkuu wa wilaya anajaribu kutumia muda huo na yeye kuelezea nini maana ya sensa, nini maana ya kuhesabiwa na nini siku hiyo. Siku hiyo wakati wale watumishi wa sensa watakapokuja kwenye kila nyumba wanataka nini kwa wananchi ili waweze kufanya ile zoezi kwa ufanisi. Kwa hiyo tunatumia mashindano hayo mimi na mkuu wa wilaya kusambaa kila kata, tunakwenda kwa ajili ya kuhamasisha wananchi. Tunatumia mfumo wa ligi za Simba na Yanga kwa kila kata. Leo tumeanza vizuri. Leo tumekutanisha timu za Simba na Yanga za kata za Mwambani na Mkwajuni, na Yanga imetoka ndio mshindi kwa siku ya leo, lakini kwa magoli ya penalty. Penalty 4 kwa penalty 3. Katika mikutano yangu ya kata, wananchi mje msikilize miradi yenu kwenye masuala ya maji, barabara, umeme, elimu, afya na mambo mengine mengi mengi mengi.
Upande huo mpo Yanga? Yanga oye! Yanga kwa kawaida huwa ni wachache. Hebu tujaribu kwa Simba, uwanja mzima, sawa eh? Mnibebe, si ndio? Simba oye! Kuna timu tatu ambazo zinaenda kushiriki ligi daraja ya tatu ngazi ya mkoa. Safari hii tumejipanga na mbunge wangu vizuri, amesema tayari tumeshapata mipira 6 kwa timu zetu tatu. Vijana kama mnatusikia vizuri, kwa timu za kutoka Ifuko, Fighter FC pamoja na ile inayotoka sasa. Lakini kuna kila timu itapata jezi pea mbili mbili zitakabidhiwa na fedha ambazo pia tutatoa. Sasa Mheshimiwa mbunge, pale ulipotoa milioni 1 pamoja na jezi, mimi naongeza 500,000. Baba Mulugo safi.
Chama cha mpira mkishindana na serikali, mpira hautaendelea, mtawaumiza wa vijana. Kwa hiyo tunawaomba viongozi wa chama cha mpira, kuweni karibu na mkuu wa wilaya, kuweni karibu na mbunge, kuweni karibu na madiwani ili waweze kusapoti mpira wa Songwe. Tulianza vizuri, tunaenda vizuri. Naamini changamoto ndogo ndogo hizi zitatuliwe, msije mkawafanya wadau wa mpira wakashindwa kusapoti mpira. Tuliwaambia jana, mkuu wa wilaya ni serikali, tunayafanya haya, huyu ni serikali. Leo tutarajia viongozi wa chama cha mpira muwepo, msapoti jambo hili, hata wale wa mkoa muone. Kwa hiyo tunatamani sana viongozi wa mpira tuendelee kushirikiana, tuwasaidie wa vijana.